Katika jina la Yesu Kristo ninasema asante e Mungu kwa kunipa neema na kibali tena siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu unitumie jinsi upendavyo. Ninatiisha akili zangu, kinywa changu, mawazo yangu ninatiisha mbele zako. Natiisha mwili wangu e Bwana. Nipe kunena yale ambayo umekusudia ninene yaweze kuwafikia watumishi wako e Mungu. Nasogea mbele zako nikiachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga mahali walipo watumishi wako. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga mahali nilipo, na kuruhusu Roho Mtakatifu unitawale. Fikra zangu, mawazo yangu, kinywa changu, ufahamu wangu utawaliwe na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nipe kunena yale ambayo Mungu umekusudia kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Ninakata mawasiliano yote ya kuzimu, antena zote, kamera zote, TV zao, kila mamlaka ya giza yaliyoachiliwa kwa ajili ya kuwadhoofisha wana wa Mungu washindwe kupokea neno hili, lishindwe kufanyika uhai ndani yao. Ninateketeza kila ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninawafunga wakuu wa giza na wakuu wa anga. Ninawafunga kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuruhusu Roho Mtakatifu, naomba neno hili likafanyike uhai kwa kila atakayekwenda kusikia Bwana, likafanyike uponyaji kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Likafungue fahamu zetu na mioyo yetu. Baba, tunajileta tena mbele zako tukinyenyekea chini ya miguu yako e Yesu Kristo. Ninakukaribisha e Bwana, karibu unitumie jinsi upendavyo, sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu, leo tunajifunza somo nasema imani thabiti katika Yesu Kristo. Kwanza kabisa unapaswa kuelewa imani ni nini. Hilo ndilo jambo la muhimu. Watu wengi sana wameshindwa kupokea vitu vyao kutoka kwa Mungu kwa sababu ya imani. Na imani imekuwa ni changamoto ya watu wengi sana hapa duniani. Ndio sababu ya wengi kuhangaika huku na kule, kwenda kwa watumishi mbalimbali kwa sababu ya nini? Ya imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kati ya wanadamu na Mungu. Mahusiano yao ili atembee nao anategemea imani. Ndio maana akasema katika neno lake Waebrania 11 mstari wa 6, akasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Cha kwanza unatakiwa uelewe maana ya imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ninapozungumza imani, imani hii haionekani kwa macho. Huwezi ukaiona kwa macho, ila matendo yake yanaonekana kwa macho. Haleluya, mtu wa Mungu. Imani huwezi ukaitazama kwa macho ya damu na nyama, ila matendo yake yanaonekana kwa macho ya damu na nyama, kupitia imani ambayo inaweza kuonekana kupitia matendo ambayo Mungu anakuwa ameyatenda kwako au kwa mtu mwingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Naenda kuelezea maana ya imani. Tusome katika Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tasoma katika jina la Yesu. Waebrania 11 mstari wa kwanza, samahani. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nitaenda tu mpaka huo wa 3, lakini wacha nisome huu wa kwanza. Basi imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana imani hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Imani tumeona hapa ni hakika ya mambo ya nini? Yatarajiwayo. Tukiendelea kusoma hapa mstari wa pili, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo Alishuhudiwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tukienda mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao, wale wamtafutao. Samahani. Amina. Tumesoma hapa Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitakwenda kufafanua. Wengi sana wamekuwa wanakwama kupokea vitu vya Mungu au kuhusiana na Mungu kwa sababu ya imani yao. Unakwama wapi mpendwa? Cha kwanza unatakiwa uelewe maana ya imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Imani ni hakika, yani kile ambacho unakitegemea kutoka kwa Mungu hakijawa bado, lakini unaamini kwamba kitakuwa. Hiyo ndio imani. Halafu akasema ni bayana ya mambo yasiyofanyaje? Yasiyoonekana. Yaani unakitegemea lakini bado hujakiona, ila unategemea kitakuwepo. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anachohitaji kutoka kwa mwanadamu ni wewe umwamini yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Yesu Kristo alikufa msalabani. Mimi na wewe hatukuwepo. Lakini kwa imani tunaamini ya kwamba alikufa. Imeandikwa. Tuna imani. Ila wapo waliomuona Yesu mpaka anaangikwa msalabani, lakini sisi kizazi chetu hakikuwepo kipindi hicho, yani hatukuwepo. Kwa hiyo tumekuja kushuhudiwa kupitia neno la Mungu, tukaamini ya kwamba Yesu alikufa msalabani. Kama unavyoamini kwamba Yesu alikufa msalabani, ndivyo Mungu anavyoachilia neno lake, unapaswa kuliamini. Iwe kila eneo. Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye hana imani. Ndio maana amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Linaweza likawa jambo umesema na Mungu kwa muda mrefu halijatokea, lakini amini ya kwamba litatokea. Ukishakuwa tu na imani, unatakiwa uwe na imani na uhakika. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Maana hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Ila sisi, ndio maana sasa yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sisi wanadamu imani zetu zimekuwa za kusuasua. Sio kwamba Mungu hajibu ulichoomba, anakuwa amejibu, ila Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Unapaswa kulielewa hilo. Lakini pia unapaswa umwamini Mungu. Usiweke imani yako kwa mtu, weka imani yako kwa Yesu Kristo. Maana atalithibitisha lile neno alilosema na wewe. Kwa hiyo unatakiwa usikie, cha kwanza, imani ni hakika, usikie na uwe na uhakika. Usikie lile neno la Mungu. Tutaenda kusoma hapo uweze kuelewa. Cha kwanza ni nini? Uwe na imani. Alafu uwe na nini? Na uhakika. Uamini kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu anajibu. Ukishamwamini Mungu, hupasi kuwa na wasiwasi wowote. Unapaswa uwe una uhakika na Mungu unayemwabudu ambaye ni Yesu Kristo. Sizungumzii habari ya miungu.
Sizungumzia habari ya washetani, hapana. Unapaswa kumwamini Mungu aliye hai ambaye ni Yesu Kristo, alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Kama unavyoamini Yesu aliangikwa msalabani, alikufa, ndivyo unatakiwa uamini jambo lolote analokusemesha, uwe umwamini na uwe na uhakika na utarajie. Wengine wanakuwa wana uhakika alafu baadaye hawatarajii kile wanachotegemea kwenda kupokea. Na amesema kabisa ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Imani huwezi ukaiona kwa macho. Ambaye anaweza kuiona imani kwa macho ni Mungu peke yake. Ila wewe unaweza ukaona matendo ya Mungu kupitia imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo imani ina masikio na imani ina macho. Utasema nasema nini? Imani ina nini? Ina masikio. Na imani ina nini? Ina macho. Lakini wengi wao tumepungukiwa imani. Unapokuwa umepungukiwa imani, hauwezi kupokea yale Mungu aliyokusudia. Mungu hawezi kutembea na wewe. Mungu hatembei na mtu ambaye hana nini? Imani. Ndio maana amesema katika Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ina maana ufanye chochote, kama umwamini Mungu haiwezekani kumpendeza. Maana Mungu anatembea na mtu mwenye imani. Mungu anatembea na mtu mwenye imani. Kwa hiyo bila imani Mungu hawezi kuwa na wewe, hawezi kutembea na wewe. Anachotaka, neno lake hapa linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye, unapomwendea Mungu, aidha kwa kuomba, aidha kwa kusema naye chochote, amwendeaye lazima, unaona kabisa ameandika, lazima aamini ya kwamba yeye yuko. Lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Lazima uamini kwamba Mungu atafanya au anafanya. Ila ni swala tu la muda. Ninaposemea muda ni ile, ndio hapa amesema ni hakika, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Tunaelewana wapendwa? Imani ni hakika ya mambo yanafanyaje? Yanatarajiwa. Ina maana kitu unachokitarajia bado hakijatokea, ila hakijulikani muda kitategemewa lini, lakini unategemea Mungu atafanya. Ndio anachokieleza hapa, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo linaweza jambo lile unalotarajia likafanyika sasa hivi au likafanyika baadaye. Maana Mungu ni Mungu wa majira. Unapompelekea jambo lako, sio kwamba hajajibu, anajibu, ila huwa anasubiri majira yake. Ndio maana wana wa Israeli walikaa utumwani. Majira ya Mungu alipofika, akamtuma Musa. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Akamtuma Musa akawatoe. Walikaa jangwani siku 40. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ni nini Mungu anazungumza hapo? Wale wana wa Israeli walikuwa wamekaa utumwani. Na hichi kitu aliambiwa nani? Ibrahim. Alifunuliwa baada ya kuwa hizi siri alifunuliwa wakati yuko na wale malaika. Wakati inaenda kuteketezwa Sodoma na Gomora. Malaika walimsemesha habari za kizazi kitakachokuja. Na bado Mungu alisema naye. Hata wakati unaona Isaka, Ibrahim anaenda kumtoa Isaka, alienda kwa imani akimwamini Mungu. Kwa hiyo na wewe mpendwa, unapaswa kumwamini Mungu. Ibrahimu alikuwa anamwamini Mungu, amesubiri mtoto kwa muda mrefu, lakini alijua atakuja kupata mtoto. Lakini alikuwa anafanyaje? Ana imani na Mungu. Hakuacha kuomba hata kama alikuwa hana mtoto. Lakini leo mtu akimwomba Mungu siku mbili, siku tatu, Mwezi, mwezi mmoja, mwaka mmoja, miaka miwili, anakata tamaa, anaondoa imani yake kwa Bwana, anaanza kutafuta kwa waganga au anaanza kutafuta kwa watumishi. Kama Mungu hajasema upewe mtoto saa hiyo, hautapata. Labda ukapate mtoto wa shetani. Kama Mungu hajasema upate kazi tarehe fulani, haijafika. Labda ukapate muujiza wa shetani, sio muujiza wa Mungu. Mungu anaenda na majira yake. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanalia siku zote, wako utumwani. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini Mungu hakuwatoa mpaka wakati wake ulipofika majira. Mungu hutembea na majira, na ndivyo ilivyo imani. Imani inatembea na majira. Kwa hiyo unaweza ukaomba sasa hivi ukashangaa umepokea sasa hivi. Mwingine akaomba asipokee leo majibu. Wote mmepeleka maombi sawa, lakini kila mtu ana majira yake. Ndio maana akasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, yanayotarajiwa. Yaani hunalo ila unategemea utakuja kuwa nalo. Unatakiwa uliamini, yani una uhakika kwamba nitapata kitu fulani. Ni sawa na mtu anafanya kazi, ameajiriwa labda, anaamini kwamba ikifika mwisho wa mwezi nitapokea mshahara. Kwa imani anaendelea kufanya nini? Kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ataendelea kupiga kazi, lakini ana uhakika kwamba mwisho wa mwezi. Ndivyo unavyotakiwa kuwa. Uamini ya kwamba utakipata. Ukishakuwa na imani thabiti katika Yesu Kristo, Mungu lazima atimize lile neno alilonena na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo imani, Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye hana imani. Kwa hiyo unaweza ukazunguka kwa watumishi 100. Kama kweli unamtafuta Mungu wa kweli, unaweza usipokee mpaka majira yafike, kwa sababu imani ni hakika na bayana ya mambo yasiyoonekana. Lile jambo linakuwa halijaonekana bado, lakini unaamini na kutarajia kwamba nitalipata. Mungu akisema nitakubariki, lazima atakubariki, ila huwa anasubiri majira ya kubarikiwa. Sasa Mungu, mtu akishasikia Mungu amemwambia nitakubariki, anajua labda baraka ni kesho. Kuna mwingine anaweza Mungu akakwambia nitakubariki, akakubariki kesho kweli au leo, lakini Mungu anaweza kukwambia nitakubariki, kumbe anakuja kukubariki baada ya miaka miwili. Sasa ndio hiyo unaanza kusema mbona Mungu alinisemesha kwamba atanibariki, mbona hajanibariki mpaka leo? Mbona anafanya mambo yako vile vile? Yaani unaanza kutafuta ile, unaondoka tena katika hali ya kutarajia. Unataka yaonekane, anasema yasiyoonekana. Wewe unataka uyaone yale matendo. Kumbe Mungu anasubiria majira, ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kinachotarajiwa ni majira yapi sasa ambayo Mungu atatenda? Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, atakusaidia wewe kuvumilia lile neno ambalo limeachiliwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako. Atakupa kuvumilia na kustahimili mpaka pale majira yatakapofika. Utavumilia mpaka dakika ya mwisho, mpaka lile neno la Bwana alilosema, kama alivyovumilia Ibrahim. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Lakini imani imebebana na uvumilivu, imebebana na matarajio na uhakika. Haionekani kwa macho, ila matendo yake yanaonekana kwa macho. Twende tusome hapa katika kitabu cha Warumi 10:17. Tafungua Warumi 10:17.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Unasikia hapa kinachotakiwa? Ndio nikasema imani ina masikio na imani ina macho. Utasema nasema nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Cha kwanza, imani inasikia. Ikishasikia inasikia nini? Neno. Kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Si hapa inatuambia basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Ina maana imani cha kwanza ili ifanye kazi lazima isikie neno kutoka kwa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo imani ina masikio. Imani ina macho. Kwa nini? Yatarajiwayo ndio macho. Tayari unategemea kwamba kuna kitu, unaona kuna kitu kitakuja kufanyika ambacho Mungu amesema na wewe. Baada ya kulituma lile neno, unalisikia. Baada ya kulisikia, unaona kwamba kuna kitu kinakuja, unatarajia sasa, unaona kuna kitu Mungu atakwenda kufanya. Ndio macho. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa yale macho unapoona, unavuta subira, kusubiria majira ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuwa na uhakika, unaamini kwamba Mungu atatenda. Haleluya, mtu wa Mungu. Natumaini unanielewa. Ili Mungu afanye kazi na wewe, ili Mungu atimize kila alichonena na wewe, lazima cha kwanza usikie neno kutoka kwake. Ndio maana tulikuwa tunajifunza namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Lazima usikie neno kutoka kwa Yesu. Baada ya kulisikia lile neno, unatarajia au unategemea, unaona sasa nini mbele yako. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, unaona nini? Akamwambia naona ufito wa mlozi. Ambaye umeona vyema. Aliona. Cha kwanza aliangalia, anamsikia. Alafu cha pili anamwamini. Halafu cha tatu anaona. Kwa hiyo Mungu atembeagi na mtu ambaye hana imani, hana masikio. Ukiwa huna masikio ya rohoni, hauwezi ukamuona Mungu. Ukiwa na macho, hauna macho, hawezi kutembea na kipofu. Ukiwa huna imani, imani ni kitu cha kupokelea vile vitu ambavyo Mungu analeta kwako, alafu Roho Mtakatifu anavidhihirisha katika damu na nyama.